Na kujibiwa. Siri za kiroho ili maombi yasikilizwe na kujibiwa kwa wale walio karibu na pia wale walio mbali. Siri za kiroho ili maombi yasikilizwe na kujibiwa. Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 inasema nini katika lugha ya Kiswahili? Uelewe kwamba maombi ni silaha katika maisha ya kiroho, lakini maombi pia ndiyo mlango wa kufanya mawasiliano na Mungu. Maana Mungu hatuwezi kumpigia simu, ila tunamuomba katika jina la Yesu. Sasa Yakobo 4:8 inasema nini? Yakobo 4:8.
Yakobo 4:8. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye nia mbili, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amen. Naweza kuizima mic. Ni kweli kwamba maombi ni silaha kubwa sana katika maisha ya kiroho, na ndio njia tumepewa pekee ya kuweza kuwasilisha mahitaji yetu kwa Mungu, lakini pia ni silaha ya vita vya kiroho. Ni mahali ambapo tunauishwa, tunaponywa, tunatakaswa, tunasikilizwa, tunajibiwa. Lakini pia tunahitaji kujua kwamba zipo kanuni ambazo zinaendesha muhimili wa maombi au nguzo ya maombi katika nyumba ya Bwana, katika nyumba ya Daudi. Tunapokuwa tunamuomba Mungu, ni kweli watu wengi tunatarajia kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa lugha rahisi, tunatarajia kwa sababu tunaamini amesikia naye atajibu, na ndivyo maandiko yasemavyo. Lakini zipo kanuni ambazo ukizikosea unapoenda kwenye maombi itakuwa ni vigumu sana kupokea majibu. Lakini pia uelewe kwamba kila jambo katika maisha linazo kanuni za kiroho. Hakuna jambo ambalo linakwenda tu kwa sababu lipo. Kila jambo lina kanuni. Hata mafanikio yana kanuni za kiroho, baraka zina kanuni za kiroho, utakatifu una kanuni za kiroho, maisha ya haki yana kanuni za kiroho, maisha ya ujana yana kanuni za kiroho, maisha ya wanawake yana kanuni zinazoendesha maisha yao, wazee, watoto, kila jambo lina kanuni. Na ili kufikia ile hatima njema katika kila jambo unalolifanya, ni lazima uelewe kwamba zipo kanuni za kufuata ili kufikia majibu au kufikia hatima iliyo njema. Sasa Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 inasema, come close to God and he will come close to you. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Katika zamani tunazoishi bado kuna watu wanaishi katika giza sana. Wanaweza kudhani kwamba unaweza kwenda kwa Mungu na kuanza kuomba tu akakusikiliza kwa sababu wewe ni mwanadamu. Ametoa kanuni ambayo imejificha sana. Anasema mkaribieni Mungu. Maana ya kumkaribia Mungu ni sawa na kusema ni kutengeneza mahusiano na Mungu. Na unaelewa kwamba hauwezi ukamwomba mtu kitu isipokuwa una mahusiano ya karibu na yeye. Japo watu hulazimisha kufanya hivyo na mwisho wake inawaletea madhara kiroho. Ili uweze kusikilizwa na Mungu na uweze kujibiwa maombi unayoyaomba, ni sharti uweze kuwa karibu na yeye. Na njia pekee ya kuwa karibu na Mungu ni kutubu dhambi zetu na kuweza kumwamini na kutengeneza mahusiano thabiti, mahusiano ya kweli.
Na yeye ambaye aliziumba mbingu nazo nchi. Kwa hivyo lazima kuweza kujitakasa na kuweza kumkaribia, kwa maana kufanya mahusiano ya karibu, tena ni mahusiano ya kina, mahusiano ambayo hayana kutetereka, ni mahusiano ambayo yana agano au yana mfungamano wa ndani moyoni. Ni lazima kuwe na mahusiano. Ndio maana amesema kwamba mnikaribieni nami nitawakaribia. Ina maana kadri tunavyoendelea kusogea kwa Mungu na kufanya mahusiano na kumuhitaji na kuona tunapungua, tunahitaji atujaze. Tunapoendelea kumkaribia na kuonyesha kwamba hatujitoshelezi bali tunahitaji msaada wake, tunapoendelea kusogea naye huwa anafanya vile vile, anasogea. Tunapoenda mbali naye pia anaenda mbali. Ndio maana unasikia kuna watu walikuwa wanaomba na wakafika mahali wakakata tamaa, maana walihisi kama Mungu hajibu, Mungu hasikii, haoni jambo lolote. Na kuna wengine walikuwa wanaomba sana, lakini wakapunguza kwa sababu waliona kana kwamba ni kelele wanapiga, maana hakuna matokeo katika maombi yao. Hii ni dalili ya kwamba yawezekana maombi yalikuwa hayasikilizwi na maombi yalikuwa hayajibiwi, na walipoona kwamba hilo jambo halipo hivyo, basi wakaamua kuacha au kupunguza, na hata wengine walikata tamaa na wakarudi katika njia za mataifa, wakamwacha Mungu kabisa, kwa sababu walihisi kama Mungu hasikii. Lakini amesema nikaribieni. Hata Eliya alipokuwa katika mlima Karmel, wakati ambapo Israeli wameabudu mabaali, wameabudu miungu, wametumikia miungu ya kigeni, wametumikia uchawi katika nchi ile ambayo baba zao hawakutumikia uchawi, lakini wakageuka mbali wakati wa Yezebel, wakati Ahab amemoa mke wa kigeni anaitwa Yezebeli. Wana wa Israeli waligeuka wakaacha njia za Mungu, wakaenda mbali, wakamwacha Mungu wa baba zao, Mungu wa Daudi, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu, wakawa wamegeukia miungu mingine, na Mungu akawa na hasira juu ya nyumba ya Ahab na Israeli nzima. Akamtuma Eliya Mtishbi aende kuleta suluhisho katika taifa, kwa sababu ilionekana ibada ya Mungu imetoweka na zipo ibada zimekuja katika nchi na zimejengewa madhabahu. Kama ilivyo wakati wa sasa, kunaweza kuwa na madhabahu zimeinuliwa katika nchi kama vile makanisa, lakini zikawa hazimtumikii Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hivyo kuliinuka madhabahu nyingi sana ambazo zilikuwa zina ishara ya Baali, Ashera na miungu ya Wakanani. Kwa hivyo ikawa ni hali mbaya katika nchi. Wakati Eliya ameenda katika mlima Karmel ili kusuluhisha, aliwaambia jambo moja: wekeni sadaka hapo, katengenezeni madhabahu, mweke sadaka na mwanze kutoa dhabihu ninyi. Lakini muda ulipofika wa dhabihu ya jioni, nataka nizungumzie neno nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Eliya ilipofika muda wa kutoa dhabihu ya jioni au muda wa sadaka ya jioni, muda ambao Mungu aliongea na watu, muda ambao Mungu alisema na watu, muda ambao Mungu alifanya mawasiliano ya moja kwa moja na watu, aliwasikia na kupokea dhabihu zao. Akasogea Eliya na akawaambia watu katika ule mlima, nikaribieni. Unaona, alisema nikaribieni, njooni hapa, nikaribieni. Lugha ile iliyotumika ilikuwa na maana ya kurejea, ilikuwa na maana ya kurudi, ilikuwa na maana ya kuacha mlichokuwa mnakifanya sasa mkamsikilize Mungu. Ilikuwa na maana mlikuwa hamuamini, sasa muaminini yeye Yesu Kristo. Ilikuwa na maana kwamba mlikuwa mmegeuza migongo, mpa Mungu mgongo, sasa mgeuke mkamwangalie Bwana. Ndio maana Eliya akasema nirudieni, anasema nikaribieni. Na walipomkaribia ndipo alianza kuweka dhabihu madhabahuni, na baadaye akamuita Mungu na Mungu akaichukua sadaka. Nini maana yake? Lazima tukae katika mahusiano ya kweli na Mungu. Mambo ya kujiunga na dhehebu tu au kanisa ili kwa sababu ya kuzikwa, kwa sababu ya kufanyiwa sherehe za harusi, kufunga ndoa, sijui na nini, huo wakati umeshapita. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kumkaribia Mungu. Ni nyakati ambazo watu wanatengeneza mahusiano yao na Mungu.
Ni nyakati ambazo watu hawajiungi na dini kwa sababu ya kuweka jina kwenye ukoo, lakini watu wanafanya mahusiano ya kweli, wanatengeneza mahusiano ya kweli, kwa sababu ndizo nyakati zilizoamriwa kwamba kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana na kila goti litapigwa duniani, mbinguni na chini ya dunia. Maana hata kuzimu inajua huu ndio wakati wa kufanya mahusiano na Mungu. Sasa maombi ili yaweze kujibiwa, kanuni mojawapo, mkaribie Mungu. Bisha malango ya Mungu, mkaribie, nenda kwake. Pazia ilishapasuka, tunaenda kwa jina la Yesu. Nenda kwa Mungu, fanya mahusiano na Mungu aliye hai. Alafu anasema recognize that you are sinners. Unajua wakati mwingine watu huenda kwa Mungu wakitarajia kujibiwa maombi, lakini wanaishi maisha machafu na hawako tayari kuyakabili hayo maisha machafu. Wanakwenda kwa kuficha na kutaka kumwambia Mungu awabariki, wawe na amani, wawe na ndoa nzuri, wawe na maisha mazuri, wapate kazi nzuri, wasome vizuri. Hayo mambo watu wanayataka sana, lakini huwa wanasahau kwamba Mungu ni nuru. Mungu ni nuru kuu. Mungu ni nuru. Unapoenda kwenye nuru, cha kwanza huwa inamulika mtu, inamuona jinsi alivyo. Anaweza kuja ameficha mambo mengi, lakini nuru kisha muwakia tu ataonekana kama vile hajavaa nguo. Watu huwa wanasahau jambo hilo, na ni mojawapo ya kanuni ambayo huwa inafanya maombi yasijibiwe, alafu watu wanaanza kulalamika, watu wanaanza kunung'unika, wanaanza kusema mbona hatuelewi, mbona nimemwambia Mungu siku nyingi, nimeomba kwa sababu ya mambo haya, sioni yakibadilika. Swali ni kwamba ulipoenda ulikuwa safi? Na hata ulipoenda ukagundua kwamba una makosa, uliweza kutengeneza kwa Mungu wako? Uliweza kumwambia Yesu nisamehe kwa sababu nilifanya haya na yale, au ulienda tu kwa sababu watu wanaomba? Ndio maana nikakupa mfano wakati mmoja. Wakati mmoja Yesu alikuwa na wanafunzi wake, akasema watu wawili walienda hekaluni kuomba, na mmoja alikuwa mtoza ushuru, mwingine alikuwa ni Farisayo. Wote wakaenda, mwingine akaenda kwenye sehemu moja akasimama pale, mwingine akaenda kwenye sehemu nyingine akapiga magoti. Huyu mtoza ushuru akaomba maombi mepesi sana, akasema mimi sifai, ninaishi maisha machafu, ni mtoza ushuru, ni mchafu, Bwana nipe neema, ni rehemu. Alafu huyo Farisayo ni watu wa dini, watu ambao wanajiita watu wa Mungu, hao watu ambao wanafunga na kuomba, wanatoa zaka, wana vyeo makanisani, ni watu ambao wanaonekana kwamba ni watu wa dini fulani, wanajulikana kwenye makanisa hayo. Sasa huyo mtu alikuwa Farisayo, akaenda naye akaanza kuomba, akasema mimi natoa zaka alafu nafunga mara mbili kwa wiki. Unaona, anajaribu kujieleza alivyo mzuri, na ndio kosa ambalo watu wengi hufanya wanapokwenda kuomba, wanaanza kujihesabia haki. Bwana, unajua mimi ni nabii wa kwako, unajua mimi ni mtume, unajua ulishaniita, ulishanipaka mafuta, basi Bwana fanya. Sasa Mungu anakuangalia, anauliza, pamoja na kwamba nimekuita, pamoja na kwamba wewe ni mtumishi wangu, lakini wapaswa kuja kwa unyenyekevu, wapaswa kuonyesha kwamba umepungua ili nikujaze. Sasa ikawa Yesu akawauliza wanafunzi, kati hao watu wawili ni nani aliyepata neema? Wanafunzi wakasema, lakini huyu Farisayo ndiye hakupata neema, lakini huyu mtoza ushuru ndiye aliyepata neema. Kwa nini waliona kwamba alipata neema? Mungu ukienda mbele zake, kitu cha kwanza ukijikweza ukataka kujionyesha wewe ni mwenye haki, unastahili, na kwamba unachokisema ndivyo kilivyo, Mungu anaweza asikujibu maombi, kwa sababu siku zote nuru huwa inaangaza, na ikikuta mambo yasiyofaa katika kanuni za kiroho, ni vizuri kujiangalia, uangalie kama uko safi, kuna vitu ambavyo vimekaa vibaya au viko sawa. Ni lazima uchunguze maisha yako, jipeleleze, uangalie, unajua, ugundue kwamba siko sawa, maisha yangu hayajakaa sawa na Mungu anavyotaka. Ukifanya hivyo, basi itakuwa ni rahisi Mungu kukusikiliza na anaweza kujibu, kwa sababu ni hatua ya unyenyekevu. Alafu anasema get your soil hands clean. Nikasema kwamba wakati mwingi mikono inatenda dhambi sana.
Na unaweza kwenda mbele za Mungu katika desturi ya Biblia, kuinua mikono huwa ni jambo jema sana katika uso wa Mungu. Ndio maana hata wakati wa wana wa Israeli, Musa alipokuwa anainua mikono wakiwa vitani, walikuwa wanashinda vita, lakini wakati alishusha mikono walipigwa barabara mpaka pale watakapoinua mikono. Na kuna wakati mmoja alichoka, ikabidi waweze kumwekea namna ya kumsupport, namna ya kumshikilia, ili kwamba watakapokuwa vitani mikono isishuke wakapigwa. Maana kuinua kwake mikono kwenye vita ilikuwa ni ishara ya kushinda. Sasa iko hivi, mikono ikitumika vibaya, mfano kwa kuiba, mfano kwa ukahaba na uzinzi, mikono ikatumika kushika wanawake na wanaume ambao pengine sio mume wako, sio mke wako, haujaolewa na huku unashikwa shikwa ovyo ovyo, haujaoa unashika shika wanawake ovyo ovyo na mambo kama hayo. Mara uende kwa waganga ushike madawa ya waganga wa kienyeji, uende ukashike sijui vitu vya matambiko, ukaende ukazindike mji. Mikono inatumika. Unapotumia mikono yako katika mambo ya kipepo na mambo ya kishetani na mambo ambayo sio sahihi, inaweza kukuletea hali ya kutiwa unajisi mkubwa. Na unapoenda mbele za Bwana unafika mahali ambapo unaweza ukapata matatizo, unaweza ukapata madhara. Kwa nini? Unakwenda mbele za Mungu ukiwa na mikono michafu, ukiwa na mikono ambayo imetiwa unajisi. Kwa hiyo kama unataka Mungu ajibu maombi kwa wale wanaokwenda kwenye kuomba, kwa sababu kuna watu wanaamini wanaishi bila kuomba, wanaishi bila Mungu. Watu wapo wa aina hiyo, wana kiburi sana, wanaamini tunaishi bila Mungu, hatuna haja ya kutafuta uso wa Mungu, hatuna haja ya kuomba, hatuna haja ya kusoma Biblia, hatuna haja ya kumcha Mungu, hatuna haja ya kumheshimu Mungu. Wao wanasema wanaishi bila maombi, bila chochote. Ni sawa. Mimi nazungumza na watu ambao wanatamani na wanafikiri kwamba kanuni ya kuomba ni kitu ambacho Mungu alisema kwa wote wamchao na kwa wanadamu wapate kumuomba Mungu. Kwa hivyo kama unataka maombi yajibiwe, wewe unayesikia na unaona kwamba inafaa kuomba, basi ujue mikono lazima itakaswe. Kama umeshika mambo yasiyostahili, ni vyema kumwambia Mungu, nilishika vitu ambavyo sivyo, nilishika vitu ambavyo havikustahili, nimeshiriki katika uzinzi, uasherati, nimeshiriki katika mambo yasiyo, nimefanya punyeto au ni usagaji na mambo ya namna hiyo. Mikono ikishatumika tu katika unajisi, huwa ukienda kwa Mungu hauwezi kusikilizwa, maana Mungu ni mtakatifu na ni nuru, anaketi katika nuru isiyoweza kufikika, ni moto ulao. Kwa hivyo kwa sababu ya asili ya Mungu na namna alivyo, hawezi kusikiliza tu watu kwa sababu wanaomba. Anataka waje kwanza waige asili yake, wawe na asili ya kwake ili awasikilize. Na ndio maana Yesu alikuja ili tutakaswe, tuweze kumtolea Mungu ibada. Tulikuwa katika hali ya watu wafu, tulikuwa katika hali ya dhamiri ambazo zimekufa, tulikuwa hatuwezi kumtolea Mungu dhabihu, tulikuwa na nafsi ambazo zimetiwa giza. Anasema mioyo yao ilifisadishwa na nia zao zikatiwa giza, mioyo yao ikatiwa giza. Kwa nini? Tuliishi maisha ambayo hatuwezi kukubaliwa kwa Mungu, hatuwezi kumwambia Mungu Baba katika jina la Yesu, kwa sababu tulikuwa watu wachafu. Ndio maana Yesu akaja baada ya kututakasa, anasema sasa twaweza kumtolea Mungu ibada. Haleluya. Twaweza kumtolea Mungu ibada. Sasa huwezi kwenda tu kwenye huduma ya maombi, mimi nataka niwe muombaji, sijui nini, na ndio naona wakati mwingine inabidi mashetani yawasaidie watu kujibu maombi, maana sio Mungu anajibu. Watu wachawi, watu sijui wanafanya vitu gani, makahaba, alafu wanaitwa ndio waombaji. Ukiona mambo yanajibiwa ujue sio Mungu anajibu, kwa sababu Mungu hawezi kujibu maombi ya namna ile. Mungu anajibu kwa watakatifu kwa sababu ya utakatifu, usafi, mikono yao ikiwa sawa. Hata wakati wa aibu watasema utakayemwombea nitajibu kwa sababu ya usafi wa mikono. Kwa hiyo mikono ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana. Ndio maana hata katika habari ya Agano Jipya tunawekea wakono wagonjwa mikono nao wanapokea afya. Hatuwawekei miguu, tunaweka mikono. Sasa mikono ni sehemu moja nzuri sana ya maisha ya kiroho.
Na tunapoinua mikono vitani huwa tunashinda tu. Hebu jaribu siku moja uombe umeinua mikono mbele za Bwana na umejitakasa vizuri, vita utavipiga na utashinda tu, huwa haishindikani. Kwa sababu katika kuinua mikono ni sawa na kuinua bendera vitani. Kuna wimbo mmoja wanasema na muinua bendera katika vita. Kwa hivyo mikono huwa inainuka kama bendera iliyo katika vita, na wakati huo tunapoomba tumeinua mikono, tunashangilia, tunamwambia Bwana atende, anafanya. Sasa mikono ikiwa imeshiriki mambo ya uasherati, imeiba, imeiba pesa, imefanya vitu ambavyo sivyo, imeshiriki kutoa hongo. Na ndio maana hata ukitoa tu hongo kwa mkono wako ni kujimaliza, kwa sababu huwa mikono inakwenda kwa Mungu na inadai kwamba ina uchafu. Hauwezi kuomba ukasikilizwa. Na ndio maana adui huwa anatega mitego ya kutoa hongo, kutoa rushwa kwa watu, ili unapotoa unakuwa umepunguzwa katika utakatifu wa mikono yako, na ukijaribu kufanya vitu vya kiroho vinakuwa viendi. Kwa nini? Mikono imekuwa michafu. Kwa hivyo utakaso ufanyike kabla ya kwenda kwenye maombi, na unapoenda kuomba, hebu angalia mikono yako, ni wapi umekosea katika kutumia mikono yako, na ni wapi haujafanya sawa katika mikono, kwa sababu mikono pia inaweza kuharibu maisha ya watu. Mikono inaweza kuharibu kazi za mikono yako mwenyewe. Yaani unafanya kazi kwa sababu ya mikono kuwa michafu, unaomba ibariki, lakini mikono yako ina giza. Kadri unavyoshika vitu vinaharibika, kadri unavyoshika vinaharibika. Unajiuliza, mbona mimi sijui nimelogwa? Hakuna mtu aliyekuloga, mlogi ni wewe, kwa sababu mikono yako ni michafu. Nilikuwa nafundisha watu pale Runazi Tanzania, nikawaambia kwamba kuna watu wanafanya zinaa, wanashikashika tu wanawake wanaume huko na huko, alafu anachukua pikipiki barabarani, anachukua sijui gari. Utagongwa wakati mwingine, kwa sababu unajaribu kufanya vitu vya maendeleo, lakini unajichafua sana. Na itafika mahali ambapo utaadhibiwa kwa ajali mbaya, mambo yataharibika, alafu utaanza kusema nililogwa. Hakuna aliyekuloga. Mikono lazima iwe mitakatifu, mikono lazima iwe takaswe. Kama unashika mambo yasiyostahili, unashika katika mambo yasiyostahili kwa mikono yako, lazima ujitakase kama unataka Mungu apate kujibu maombi. Alafu anasema realize that you have been disloyal, hali ya kukosa uaminifu. Ukitaka Mungu akujibu maombi pia, hebu angalia uaminifu wako kwa Mungu. Unaweza kuona Mungu akuinue, lakini wewe sio mwaminifu. Umekaa tu ovyo ovyo, hauna msimamo, wewe sio mkweli, wewe sio halisi. Kwa lugha rahisi, unaigiza. Wewe sio mwaminifu. Ukikosa uaminifu, achana na maombi, kwa sababu maombi haiwezi kujibiwa ikiwa wewe unakosa uaminifu. Mtu anasema naombea ndoa yangu, anakosa uaminifu kwenye ndoa. Mungu anasaidiaje ndoa ambayo wewe mwenyewe si mwaminifu? Unasema mume wangu na wewe mwenyewe sio mwaminifu. Lazima uwe mwaminifu ili umwambie Bwana, huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu. Lazima uwe mwaminifu ili Mungu atende. Hata kama unataka apige watu awarekebishe, lazima wewe umekaa vizuri na Mungu, moyo wako umekaa sawa. Una uaminifu kwa Mungu. Unataka Mungu atetee watoto wako. Wewe kwa Mungu tu umekaa ovyo ovyo. Alisema nitakuwa mlezi wa watoto wako. Hawi mlezi kwa watu wapumbavu. Hawi mlezi kwa sababu tu wewe umezaliwa duniani. Anakuwa mlezi wa watoto wako ikiwa wewe unakaa kwa Mungu sawa. Haleluya. Zamani hizi zinakutekwa kwa watoto, wanatekwa tu barabarani, wanatekwa. Yaani kuna mambo mengi watu wanakusimulia wanaogopa. Lakini unajua Mungu anaweza kuwa mlezi ikiwa utakuwa mwaminifu kwake. Haleluya. Unafanya nini kwa Mungu? Kuna vitu gani ambavyo vinaweza kumwambia Mungu sio watoto wake wasipate madhara? Vitu gani unafanya kwa Mungu? Lazima uwe mwaminifu, uwe mkweli. Uifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Fanya huduma kwa uaminifu. Fanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mungu atakuwa mlezi, imeandikwa, wa watoto wako. Tena analea mpaka vizazi vya nne. Yeye wala wewe husiki. Wewe ni kusema tu Bwana fanya, anaendelea na kazi yake. Sasa ni lazima uwe mwaminifu. Ukitaka Mungu akupiganie, uwe mwaminifu. Kuna vijana wanaangalia pornography, kuna vijana ni wachafu wachafu tu. Alafu nataka Mungu ajibu maombi yako, akuinue. Ndio kizazi hicho. Wamejaa tu mambo machafu.
Mungu hawataki, alafu unataka Mungu akusaidie. Kizazi kimeharibika hivi. Hauwezi kujibiwa ikiwa unaishi maisha ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Alafu anasema wavering individuals with divided interests. Yaani kuna watu ambao hawana nia moja kwenye jambo walifanyalo. Yaani yuko hapa anawaza huku, anakwenda huku, anawaza kule, anaenda huku. Yaani Mungu anataka mtu mwenye nia moja. Ukisema nimeamua kumtumikia Mungu, ni kweli umeamua na hakuna njia na hakuna kitu kingine mbele yako. Lakini unataka kumtumikia Mungu, mara kuitumikia pesa. Sasa Mungu anakuangalia anasema sasa huyu hata siwezi kumjibu swala la kumuinua, upako siwezi kupoteza kwenye nia mbili. Anataka mtu amenyoosha njia moja, mtu mwenye nia moja, nia ambayo imekubalika kwa Mungu, moja tu. Nataka nifanye moja, mbili, tatu. Nilikuwa natoa mfano, mtu anataka ainuliwe katika mfano mali na fedha, alafu mtu huyu tena anawaza, lakini kwetu hatujawahi kuwa hivyo. Unaona hawa watu ni watu wawili ndani ya mtu mmoja. Kwetu hatujawahi kuinuliwa tukafanikiwa tukaenda hivi, lakini hapo hapo unasema Bwana naomba uniinue. Sasa anashindwa kukuelewa. Lazima uamini kitu kimoja na uwe na nia moja, nataka kuinuka na ubaki hapa. Lakini kama bado kuna mawazo ya kwenu yanazungumza ndani yako kuhusu kutokuinuliwa kwenu, basi hautaenda. Na ndio maana nilisema watu wakichoka wamechoka, wanaamua mara moja na wanashika njia moja tu, kwa sababu ndio inafanya Mungu ajibu maombi. Kwa hivyo uwanja wa maombi ni mzuri, madhabahu ya maombi ni mazuri. Nenda uombe, lakini nenda kwa nia moja. Nenda ukiwa na nia moja. Hajasema nia chafu au amesema tu nia moja. Yaani uwe na nia ambayo kama umeamua kitu fulani, ni kweli umeamua, ni kweli unahitaji, ni kweli unataka. Kuna wakati Yesu alimuuliza mtu mmoja, unataka kutakasika? Bwana nataka. Basi takasika. Anaangalia nia yako. Unaweza kwenda kwa Mungu lakini hauna nia ya kutakaswa. Ya kutakasa nini? Lazima uwe na nia, na nia iwe ni moja, zisiwe mbili. Kama umeamua kuishi maisha matakatifu na umedhamiria na umeomba na unataka iwe hivyo, haya mambo hayawezi kushindikana, utaishi. Yes. Hallelujah. Ukitaka kuishi siku nyingi pia unaweza kuishi tu. Ni nia yako. Kienda kwa Mungu mwambie, mimi naomba kwa neema yako na rehema zako. Kwetu watu hawakuishi hata wakafika 60. Lakini Bwana mimi naomba niishi, nione mpaka vizazi vya 4, nikutumikie wewe. Na ubaki kwenye nia ya kutumika hiyo, utaenda tu. Hakuna kitakachokusumbua kwa sababu Bwana anataka watu wenye nia moja. Sasa maombi sio tu mahali pa kuja kupiga kelele, wewe ni Mungu unastahili, nipe hiki nipe kile, Bwana nisaidie, nirehemu. Njoo na nia moja. Na ndio maana nilikwambia maombi yanaanza na watu wengi, mwishowe unagundua watu wawili, mwishowe mtu mmoja, na mwishowe hata hakuna mtu. Sasa mbona walianza kuomba? Nia ziligawanyika na wakaona kama wanachelewa tu kuomba, wakaenda kufanya mambo yao. Nia inasaidia Mungu kumjibu mtu maombi. Kwa nini? Kile unachokikiri, kile unachokiomba, kile unachokiamini, unachokihitaji ndicho Mungu anajibu. Na haiwezi kuwa nje ya nia yako. Nia iwe ni moja. Najua kuna mahali nitakuja kufundisha nia mbaya kwenye maombi, lakini sasa sio nia mbaya, nazungumzia tu nia moja, kwamba ni kipi unataka, ndivyo unavyotaka, ndio basi mimi Bwana nitakujibu. Nenda kwenye maombi ukiwa na nia moja. Watu wengi wamekwenda kwenye maombi lakini nia zao zimetofautiana. Yaani na vitu viwili ndani ya kopo moja, kikapu kimebeba vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa nia hiyo Mungu anaweza asikushughulikie wala kujibu. Hata wewe ukienda kwenye ofisi ya kazi, hebu nikupe mfano mbaya. Ukachukua barua ukaandika nataka kuwa mpishi. Na hiyo ni ofisi.
Ukaandika barua nyingine na kote umehitimu, nataka niwe mweka hazina ofisi hiyo. Alafu uandike nyingine, nataka niwe watchman, mlinzi wa geti. Alafu mwambie yeye anayeajiri watu, wewe ukiona ipi bora katika hizi unipe. Basi hata kama ni mimi nitakwambia rudisha makaratasi yako nyumbani, kwa sababu sioni hapo unataka kitu gani. Afadhali zingekuwa ofisi tofauti, alafu ukuwe mpishi, so hesabu mpishi, nipeleke mapera, nitafute kuwa mhandisi, haya sawa, niende sijui Nangili, niweke ombi la kuwa si meneja. Angalau hawatawasiliana wakasema alikuja huku, hapo utapata kazi. Unaweza kupita hata kote ukaamua wewe utaenda wapi, lakini umeenda kwa Mungu mmoja na umekwenda na nia mbili, anajiuliza akujibu lipi? Sasa jibu ni kwamba hakuna kinachojibiwa. Nia zako ni mbili. Huwa namwambia vijana, hata ukitaka kuoa, huku unaangalia kwenye kwaya, huku unamwambia Mungu nipe. Wewe chukua kwenye kwaya, acha kuomba, kwa sababu hiyo swala la kuomba haitajibiwa. Nia zako zimeshagawanyika, huku umeshapata, huku unaomba. Sasa chukua tu uliyepata, kwa sababu hauna nia moja. Unaona? Sasa lazima tuelewe katika maombi kuna nia, na nia iwe moja. Na ndio maana mimi huwa nasema vikundi vya maombi usipoangalia vizuri mnaweza mkaharibikiwa kweli. Watu wakaja pamoja wanalia kushoto kulia, kila mtu anaenda njia yake. Huyu anaomba kwenda huku, huyu anaomba kwenda huku, huyu anavuta kamba kwenda huku. Ukiwasikiliza mpaka uweke kwenye meza, wanaomba nini? Wanaanza kuuliza, hivi Bwana Mungu, hivi wewe unasikiliza michanganyo au unasikiliza maombi? Kwa sababu kila mtu hapa nimesikia anavyoomba ni tofauti na mwenzake, na hata nia yao ni nyingine. Mwingine anasema Bwana, tunataka tuone jambo fulani likifanyika. Huyu anasema Bwana, hatutaki sana na maajabu, tunataka tu wokovu. Yaani kila mtu anaomba cha kwake. Huyu anasema kwamba tunataka tu Bwana utuinue tu kwenye fedha, mambo mengine hatutaki. Na wote wanaomba. Sasa Mungu anashuka anasema sasa hawa ni kundi moja, ni kanisa moja, wanaombea huduma moja, lakini maombi yao hata sijui tunaanzia wapi. Lakini kama akikuta wanaomba kitu kimoja, mioyo yao inalia, inakusudia, anajibu. Maana nia yao ni moja. Hata wale watu walikuwa wanajenga mnara ule mnara wa Babeli walikuwa na nia moja. Mungu akasema hawa nisipowazuia watafika huko. Kwa hivyo nia pia Mungu anaiangalia sana. Akiona imenyooka anashuka anajibu yale maombi. Kwa hivyo nenda kwenye maombi, hata kama unarudia maombi na kufunga na kuomba miaka kwa miaka, miezi kwa miezi, siku kwa siku, usibadilishe nia yako na usiende na nia zilizogawanyika. Mungu atajibu maombi. Alafu anasema purify your hearts of your spiritual adultery. Nilikwambia wazi kwamba moyo safi inaweza kufanya Mungu akajibu maombi. Hakikisha moyo wako ni safi, usibebe takataka kwenye moyo, uchafu. Yesu akasema hakuna kitu kitokacho nje kikamtia mtu unajisi. Akawa anazungumzia kula chakula, si umekula bata, umekula nguruwe, umekula sijui nini, hiyo vitu havikutii unajisi. Akasema yeye, lakini sasa kitu ambacho kinatia watu unajisi ni kile kitokacho ndani yao. Akaanza kutaja uzinzi, uasherati, uongo, ufisadi, ibada ya sanamu. Haya mambo ndio yanawatia watu unajisi. Sasa unaelewa, anataka kikombe kisafishwe, moyo wako uwe safi. Heri wenye moyo safi. Unajua ukienda kwenye maombi alafu umewashikilia watu, hiyo nitaifundisha, ni somo kubwa sana. Umewakatalia watu moyoni mwako, walikukosea, na Mungu naye huwa anaruhusu akukosea ili aone unavyoweza kukosa kusamehe. Akugonge gonge tu, alafu anaruhusu wafanye hivyo. Sasa unaanza kusema watu hawana Mungu, anakutengeneza wewe. Hey. Na wakati mwingine hata unaweza ukashangaa kwa nini Mungu anawaruhusu kila siku tu wanakorofisha kila siku. Kila siku jirani anakata mpaka. Kila siku anang'oa konge. Kila siku anakata lantana. Kila siku. Sasa huyu jirani, na wewe si unamjua Mungu. Mungu anaruhusu tu huyu jirani awe mkorofi kiasi hicho, ili aone wewe unaweza kusamehe na kuachia, au utapeleka gerezani huyu. Akae gerezani, wewe unakula unashiba. Yaani Mungu ni maajabu sana. Kwa hivyo anasema moyo wako uwe safi.
Na hapo ndio mtego ulipo. Tunakosewa mara ngapi? Na mioyo yetu inakuwa michafu mara ngapi? Na tunahitaji maombi kila siku. Sasa fikiria kwamba nikitaka tu kuomba inabidi kwanza moyo uwe safi. Sasa wangapi wanakumbuka kwamba na mambo niachie kwanza alafu niombe? Wengi wananena tu, Baba, kwa jina la Yesu wewe ni Mungu. Maana wapigane na shetani, maana walumbane na shetani, na huku mioyo yao ni michafu. Wakimaliza tu unasikia moto umeanza kuwaka. Shida imetokea wapi? Mungu anataka moyo ulio safi, moyo safi. Na moyo safi yangu imesema of your spiritual adultery, mioyo ambayo haina uzinzi wa kiroho. Sasa uzinifu wa kiroho ni upi? Ni wakati ambapo unaabudu kitu kingine tofauti na Mungu. Unaweza kuabudu pesa, unaipenda pesa kuliko Mungu. Unapenda mke, mtoto, mama, baba kuliko Mungu. Unampenda bosi wako kuliko Mungu. Unampenda kazi zako kuliko Mungu mwenyewe. Unaitwa uzinzi wa kiroho. Maana kuna kitu ambacho kinachukua ibada ya Mungu, unaitwa uzinifu wa kiroho. Sasa watu wengi huenda kanisani, huenda kwenye maombi, huenda kwenye madhabahu ya Mungu, wakitaka Mungu atende, Mungu awasikie, wakiomba maombi na kulia na kuomboleza na kukesha na kufunga, lakini wanaenda wakiwa katika hali mbaya, wakiwa wanaabudu vitu vingine, wakiwa wamekumbatia sanamu, wakiwa wana ibada nyingine ndani yao. Wakienda kwenye maombi, Mungu anasema siwezi kujibu maombi ya namna hii, kwa sababu ndani yenu naona mnaabudu pesa, mnaabudu mali, mnaabudu fedha, mnaabudu mali, mnaabudu wanawake, mnaabudu wanaume, au mnaabudu prophet badala ya Mungu, au mnaabudu pastor badala ya Mungu, au mnaabudu mwinjilisti badala ya Mungu, au mnaabudu shemasi badala ya Mungu, au mnaabudu kinyago badala ya Mungu. Sasa Mungu akiona kuna vitu vimechukua ibada, hayo maombi muombe mmalize, hakuna majibu, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimechukua ibada. Kwa lugha rahisi, ukiona na ile inaitwa ibada ya sanamu, Mungu anachukia sana. Kwanza anachukia tu, maana sanamu huwa zinachukua heshima yake, zinachukua utukufu wake, na hawezi kujibu maombi ambapo yeye haabudiwi katika roho na kweli. Ndio maana Yesu akasema, akamwambia yule mwanamke, saa yaja na saa ndio hii ambayo waabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Alikuwa na maana kwamba hakuna kingine kitakuwa katika mioyo yao, watakuwa wanaabudu Mungu katika uhalisia, watakuwa wanaabudu Mungu katika uhalisia wa mioyo, wakimpenda na kumimina mioyo yao kwa Mungu aliye hai. Watu wengi katika zamani tulizo nazo wanaabudu pesa, wanaabudu mali, wanaabudu miungu yao ya asili. Ndio maana wokovu umekuwa wakati mwingine ni gumzo kuhubiri na watu wakauelewa, kwa sababu watu bado wanaabudu dawa za waganga wa kienyeji, bado watu wanaabudu matambiko, bado watu wanakula dawa za kishetani na wanakuja kwenye ibada, bado watu wanaabudu miungu mingine, wanasujudia miungu ya makabila yao, lakini wanakuja kwenye ibada. Mkianza kuchanganya maombi na vitu hivyo, Mungu anakataa. Hata wana wa Israeli walipotaka kwenda vitani, walikuwa wanatakiwa kushinda wakati wa Ai, lakini kuna mtu mmoja alikuwa amefanya makosa katikati yao, alichukua vitu ambavyo ni najisi. Sasa lazima uelewe, Mungu hapendi ibada ya sanamu. Ukiabudu vitu vingine alafu ukaenda kwake kuomba, ni afadhali ungeacha kuomba, kwa sababu ukiomba hata kusikiliza na hawezi kujibu. Anataka aabudiwe yeye, ni Mungu mwenye wivu, anaabudiwa peke yake duniani, mbinguni na chini ya dunia, hakuna mwingine ila yeye. Kwa hivyo ni lazima uelewe kanuni za maombi. Uwe mtakatifu, ujitakase, umkaribie Mungu, ujitakase na uwe safi katika moyo wako. Alikwambie, ombea mtu wakati moyo wako ni mbaya, Mungu hawezi kujibu. Jaribu kuombea hata mgonjwa tu, nenda uombe. Sawa, jina la Yesu linaponya, lakini nenda uone. Utakuja kushangaa siku moja, kama alikuwa na saratani, wewe utaanza kuumwa saratani. Kama alikuwa anaumwa tumbo, wewe utaanza kuumwa wewe. Utagundua tu makosa uliyofanya ni mamoja tu, umeenda ukiwa mchafu. Na ndio maana hata waliposema mtafufua wafu, amweni mmejichanganya alafu mnafufua wafu. Mungu Huwezi kusikiliza. Watu walikaa na Mungu, akina Paulo, akina Petro, watu walikaa na Mungu, walikuwa na Mungu kweli. Hawakuwa watu kujichanganya changanya. Akienda anafanya jambo linafanyika. Sasa leo kizazi cha leo kinapenda kuombewa sana, number one. Kinapenda kwenda kwenye majengo ya ibada, kwa maana tunaenda kuomba. Siku hizi kuna ushirika na mambo mengi, lakini watu wanakwenda wachafu sana, kiwango cha kwamba anasema hata wana wa mataifa, wana wa giza hili wanaishi vizuri kuliko wana wa nini? Wa nuru. Mambo yao yanakwenda tu vizuri. Mpaka unauliza au tuache twende upande wa pili? Ni kwa sababu hawa upande wa pili wamenyooka kwa miungu yao, wamenyooka. Na hawa watu wa Mungu wamekwenda wamejichanganya. Huko wanapigana, huko wanalumbana, huko wanasemana chini kwa chini, wanasengenyana, wanaongeana, wanarushiana maneno, wanachukiana. Mimi simtaki huyo pastor, simtaki huyo kiongozi, mimi simtaki huyo mzee. Yaani watu wako na vitu vya mioyoni, lakini wakiwa kwenye maombi wanalia, wanaomboleza. Utafikiri wanaabudu Baali. Yaani watu wachafu. Alafu wanakwenda, yaani wanachukiana wenyewe kwa wenyewe, wanagongana huko na kule, alafu wanakwenda, Bwana Yesu tusaidie, tenda. Tenda nini? Anasema itakaseni mioyo yenu, mikono yenu, toeni unajisi kwenye mikono yenu. Kwanza yangu inasema soil. Unajua soil, mikono iliyotiwa kwenye mchanga au udongo. Umeshawahi kutengeneza udongo wa kupoma? Anasema mikono yenu ikiwa imeingizwa kwenye udongo, safisheni mikono. Na unajua unahitaji nini? Maji mengi, sabuni nyingi. Alafu upanguse na kiraka ikauke angalau ndio uonekane wewe ni mtu. Na kama imekuwa imekatwakatwa, uchukue jiwe tena usugue. Eti ndio uende mbele za Mungu. Hii ni process ya utakaso. Sasa watu wengi hawajui, anakwenda na uchafu kila siku. Mungu anamwambia sasa endelea kuomba tu. Kusikiliza na kujibu hakuna, ila omba, sikuzuii kuomba. Unaweza kuwa na juhudi sana kwenye kuomba, lakini Mungu anasema pamoja na juhudi zako nyingi siwezi kujibu maombi ya namna hii kwa sababu